Jina jipya hili mnalichukua.
CRDB. Kwa sababu ukiangalia NBC ilivyoanzishwa tu mpaka leo hakuna mtu anayejua ambaye anajua ladha NBC ni sisi wana Yanga. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba na CRDB nalo sisi ndo wa kwanza kulibeba. Mtu aliyesema kwamba ametufunga kwenye ligi tunamtaka kwenye mashindano.
Eh? Huyo Azam.
Aliyesema katufunga tunamtaka kwenye mashindano.
Mnamtaka Azam.
Tunamtaka aliyesema ametufunga, sijataja jina.
Maana ndo mliobaki nao huko.
Ndio maana nasema hivi, aliyesema katufunga kwenye ligi tunamtaka kwenye mashindano.
Walimbeza Gwede.
Walimbeza wakafanyaje kama walivyokuanza kumsema Pacome kwamba tumefungiwa kusajili. Tunasema hivi, hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga, haina mbambamba. Uongozi tulikuwa nao, yani kuwa na kiongozi mmoja tu, yani sana kuwa na viongozi asilimia mia ngapi, sio asilimia 90 ya Tanzania hii. Yani viongozi wote wa mpira, yani wote wa mpira Tanzania hii asilimia 90 ndo kichwa kimoja cha injinia.
Kwamba akili zimezidi.
Wewe una injinia, alafu una nani yule ambao ndo mwanasheria wetu anaitwa nani? Patrick nani? Sasa ushamjua. Sasa unapokuwa na vichwa kama hivyo, wewe unataka nini kwa mfano? Alafu ukiangalia wote wapo katika jiko. Alafu wewe ambao kwamba unaomba maji, alafu unaanza kusema kwamba wewe sijui nini, engineer yuko FIFA, yuko CAF. Alafu nani huyo mwanasheria wetu naye yupo kule, Patrick naye yupo kule kule. Alafu unakuja unatusumbua sisi.
Kwa maana kwamba nyinyi viongozi wote wa mpira hapa Tanzania
Si, yani wanatambulika na FIFA, wanatambulika na CAF. Sasa we kiongozi wako ambao kwamba ndo anaomba omba omba, alafu unakuja unatuombea kwa hiyo sijui Yanga miaka mingapi amefungiwa kusajili. Sasa tunasema hivi, msimu ujao wataona je tunasajili au hatusajili.
mtashuka. Umeona leo Gamondi kafanya rotation ya kikosi chake. Lakini jana tuliona kwa wenzenu rotation za kwanza.
Ile ndio maana unaambiwa kwamba tuna nyimbo inaitwa kwamba kuna nyimbo mpya ambayo imetoka jana usiku, baada ya ule mpira kuisha, kuna nyimbo moja imetoka imesema kwamba nalinga kamze mpili Yanga ina watu, nalinga kamze mpili Yanga ina
Mbona nyimbo ya siku nyingi hiyo?
limixi na Mungu ananizamu kamshika chuchumai wangu. Limix na Mungu akamshika chuchumai wangu.
Mai wako wewe ndo
Mwambie mvute Ali kama huyo hapo. Huyo uko nyuma.
We mkorofi.
eti nasikia eti nafasi ya pili wanaigombania, inaweza kama mtani wako asikae kabisa.
Nisikilize nikwambie. Ukipiga hesabu za wakati wanachukua mara 4 mfululizo, alafu mimi ndo niko kwenye ile hatua ya kibakuli. Kila siku nilikuwa nashika namba 2.
Sio shida zako.
Sasa umeona?
Hazikuwa shida zako namba 2.
Namba 2 haikuwa shida yangu, lakini yeye, yani yeye mpaka dakika hii hata akishinda vipolo vyake viwili, akishinda vyote bado nafasi ya 3. Sasa unasema kuna timu?
Timu ipo. Sio unaona kina
Ni kwamba kitu kimoja, yeye aseme hivi, mwaka huu naenda shirikisho, na ana bahati wamerudisha shirikisho.
vinginevyo.
Vinginevyo angekuwa anabaki kupuliza moto huko nyumbani. Kwa sababu sisi tunasema hivi, tunataka kwanza, mimi ningekuwa ndo engineer ndo nimekaa pale kwenye kile kiti, yani mimi ningefanya usajili nikamshusha daraja.
Sasa haiwezekani hiyo.
Inawezekana unafanya usajili unashusha daraja. Kwa sababu gani nikwambia kwa nini inawezekana? Ujue wale wanashindwa kupima ya kwao na ya kwetu. Kipindi wanachukua ubingwa mara ngapi mfululizo, yule Mo alikuwa amewekeza kwenye timu karibu 7 hivi au 8.
Kwa sababu nataka nyinyi GSM waekeze wapi?
Yaani Mo alikuwa amewekeza yeye usi wanasema kwamba sisi tuna timu 6. Sasa GSM nani huyo Mo alikuwa amewekeza katika timu 8 au 9. Na ndio maana kile kipindi walikuwa hata wakiwa na vipolo 10, yani una uhakika vyote wanashinda. Na Mungu alikuwa wa kwao, Costa alikuwa wa kwao, sijui nani alikuwa wa kwao. Ukipiga hesabu yani karibu timu ngapi? Yani hapa kuona kwamba haya anatawala katika vilabu 6 tu, watu wanaanza maneno. Oh, timu zao, timu ya kwao si wanapewa ushindi, ya kwao wanayasahau. Waambieni wanapokuwa wanaongea maneno, wakumbusheni na ya kwao.
Kwamba ya kwao zamani alikuwaje?
Kwamba nyinyi wakati mna nani Mo alikuwa amewekeza timu ngapi? Mkiwauliza hilo swala akiwajibu afu mrudi kwangu.
Kwa hiyo nusu finali ya natamani sasa mpangiwe na nani?
Sio kwamba si yoyote atakayekuja mbele yetu. Yaani hii Yanga unaambiwa kwamba kinyesi hakina miba, lakini ukikanyaga unachechemea. Kwa hiyo unapokutana na Yanga lazima kwamba ujipange, unasema kwamba naenda kukutana na Yanga.
Yaani haina miba, lakini lazima uifanyeje? Lazima uchechemee unapokutana nayo. Ndio hivyo.
Uogopi wewe?
Namuogopa nani? Na ndio maana nimekuambia mwanzo nikasema aliyesema amenifunga namtaka kwenye haya mashindano. Kombe jipya limeanzishwa, mimi lazima niwe wa kwanza kulichukua. Si unanielewa?
Nimekuelewa. Shuka, lolote la kuongezea?
Ala kuongezea kwamba wana Yanga tuendelee kuja uwanjani kuiangalia Yanga yetu. Na kwa sababu hii timu ni ya kwetu, hatuwezi kuitupa. Na pia vile vile wana Yanga wote, kama una kadi kata kadi ili mwakani uenjoy.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.
Haya. Shetani, sogea basi.
Asante.